Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya ndoa na leo tutazungumza kuhusu alhuquq azawjaini, haki za wanandoa, na tutazungumza insha Allah katika sehemu hii ya kwanza haki au alhuquq almushtaraka baina azawjaini, haki za mashirikiano baina ya wanandoa wawili. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa haki za mashirikiano, kila mmoja awe ni mshirika wa mwenzake, ni swala zima la uhalali la istimtaa, ni swala zima la uhalali wa mtu kuburudika na mwenzake katika suala la jimai, kwa maana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa utukufu wake na rehma zake ni kutuumbia sisi wanawake na wanawake vile vile kuumbia wanaume. Ni hii yote hii kwa ajili raghabatu fil istimta, kutaka kila mtu ende kwa mwenzake aweze kuburudika na yeye, wastijabati lidaiyati tabiati albashariya, na kuitika sababu za kimaumbile ya kibinadamu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akawaharamisha wote hawa wanandoa kuingia au kuvuka katika mipaka yake na misingi yake, na akaweka mikakati na adhabu kali kwa yule ambaye atakayevuka mipaka hiyo katika kuingia katika suala la zina. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tufahamu kwamba Islam qarara, umekubali na umeuhalalisha swala zima la istimtaa kila min azawjaini bil akhar waja'alahu haqqan, na ikajalia swala hili la jimai kuwa ni haki almushtarakati baina azawjaini, ni haki zenye mashirikiano kabisa baina hawa wanandoa wawili. Kwa hivyo itakapotimia ndoa yao na akashaozeshwa na kila kitu kimekamilika, basi kana ala kulli minhuma an yujiba da'i alfitra wa yastamti' bisahibihi, kila mmoja tena hapo atekeleze umbile lake na awe karibu na mwenzake katika suala la istimtaa. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akaharamisha, bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameharamisha kwa juu ya mwanamke kumkatalia mumewe katika swala hilo bila msingi wote wa sheria, aliposema idha daa arrajulu imra'atahu ila firashihi faabat an tajia la'anatha almalaikatu hatta tusbiha, atakapomuita mwanamme mkewe akamwita kitandani, kisha akakataa bila sababu yote ya msingi, basi atalaniwa na malaika mpaka pambazuke asubuhi. Na vile vile kutilia mkazo zaidi kwamba haki zauja fi muashara, ana haki ya mke vile vile kukaa kwa wema na kukaa katika swala zima la istimtaa. Ni pale aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwambia Abdullah bin Amr bin Asi, inna li ahlika alayka haqqan, ufahamu kwamba mkeo juu yako ana haki ya istimtaa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hayo ni baadhi ya haki za mashirikiano, na hiyo itakuwa ni ya kwanza inshallah.
Tutakuja kuendelea na haki za mashirikiano sehemu yetu ya pili. Wallahu a'lamu wa ahkam.